Na jamii.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-madhlumin wa ba'd. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inna Allaha laysa yaghdabu kaghadabihi lissibyani wan-nisa. Sadaqa ar-rasulul a'zam. Katika maneno haya matukufu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupa ujumbe unaolandana na maudhui yetu tunayo mbele yetu, nayo ni maudhui kuhusiana na mama na mtoto. Ndugu zangu, mtoto katika Uislamu anatazamwa kama anavyomwakisi Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib alayhi salam katika usia wake anaompa mwanawe Imam Hassan. Anamwambia, ay bunayya, ewe mwanangu, wajadtuka ba'dhi, ninapojiangalia mimi babako nikikuangalia wewe mwanangu, wajadtuka ba'dhi, na kukuta ni sehemu yangu, kana kwamba mimi ni nusu na nusu nyingine kwenye hisia zangu ni wewe. Kisha al-Imam anasema, bal wajadtuka kulli, bali na kuona mwanangu wewe ndiyo mimi kwa kila kitu. Kila ninavyojitazama, mtazamo ninaoukuta kwenye nafsi yangu ndivyo ninavyokuona na wewe mwanangu. Kaanna shay'an law asabaka asabani, kana kwamba lau kitu kitakugusa wewe kitakuwa kimenigusa mimi. Walau anna almauta ataka atani, na ni kama vile lau mauti yatakujia mwanangu ni sawasawa mauti yao yatakuwa yamenijia mimi. Hisia za baba kwa mtoto wake na namna anavyomtazama ni zile hisia zinatakiwa kwenye Uislamu ziwe kama anavyojitazama yeye ndivyo alivyo mtoto wake kwa kila kitu. Bwana Mtume anatuambia hakika Mwenyezi Mungu, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laisa yaghdhabu, hachukii kwa namna ya chuki ambayo kama anavyochukia pale anapoguswa kwa hisia hasi mama au mtoto mdogo. Inna Allaha laisa yaghdhabu kaghadabihi lisibyani wannisai, hakika Mwenyezi Mungu hachukii kama anavyochukia kwenye chuki ambayo mtu anapomjeruhi mtoto mdogo au anapomjeruhi mwanamke. Wakati akiyazungumza maneno haya Bwana Mtume alikuwa ameanza kwa mukaddima wa ahadi tu unayompa mtoto, kisha usiitimize ahadi hiyo, au ahadi unayompa mwanamke awe ni mama au mke wako, kisha usitimize ahadi hiyo. Na mwisho wa maelezo yake anatamka maneno haya kwamba chuki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa kubwa namna ambayo haifanani na chuki yake kwa lolote lile linalofanywa. Mwenyezi Mungu huchukizwa na mengi ambayo yanakwenda kinyume na matakwa yake. Anachukia unapoacha ibada zake ukaabudu mwingine. Mwenyezi Mungu anachukia unapofanya maasi ya aina yoyote, lakini chuki yake haifanani na chuki aliyonayo pale unapogusa kwa mtazamo Hasi unapomgusa mtoto mdogo. Kwa nini Mwenyezi Mungu huchukia sana kwa mtoto? Au kwa nini Mungu huchukia sana anapoguswa mguso hasi mwanamke? Kwa sababu ndugu zangu, hakuna mtukufu yeyote ambaye ameishi katika huu ulimwengu ukimtoa Adam ambaye hakutoka mapajani kwa mwanamke, ambaye hakutoka kwenye kifua cha mama. Sio profesa tuliye naye leo, ni matokeo ya kutoka kwenye mapaja ya mwanamke. Sio mwalimu tuliye naye leo, sio kiongozi wa siasa tuliye naye, siye yeyote kwa utukufu atakaokuwa nao, lakini alitoka kwa mama, alitoka kwa mwanamke. Vipi umguse mwanamke kwa mguso ambao ni hasi, hali ya kuwa nafasi yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kuna mahala anasema, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wako ya kwamba usimwabudu yeyote isipokuwa yeye. Kisha akasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili sambamba na kumwabudu Mungu, na wazazi wawili watendee wema. Lakini alipowataja wazazi wawili, kwa wanaojua lugha ya Kiarabu, hakusema abawaini ihsana, amesema walidaini. Zipo aya ndani ya Qur'ani wazazi wawili hutajwa kwa sigha ya abawaini, na zipo aya kwenye Qur'ani wazazi wawili huitwa walidaini. Katika aya hii ndugu zangu, Mwenyezi Mungu afungamanisha ibada yake sambamba na walidaini. Walidaini ndugu zangu, imemili, tamshi limemili kwenye wilada, wakati abawaini tamshi linamili kwenye abun, kwenye baba. Kwa siku zote inapotajwa walidaini, wa kwanza anayetangulizwa katika hilo huwa ni mama, kwa sababu tamshi moja kwa moja limemili kwenye alwilada, yani uzazi. Kwa hiyo Allah mwenyewe nafasi ya mama kwenye aya nyingi kwenye Qur'an, pamoja na kuhusisha wazazi wawili, lakini anaiweka kwa namna ya pekee kuonyesha ni mahala ambako pana utukufu wa aina yake na wa pekee, kiasi afungamanisha ibada yake na wema kwa mama kwanza, kisha ndiyo baba. Lakini kwa nini mtoto? Kwa sababu ndugu zangu, mtoto ndiyo huyu baba wa kesho unayemtarajia. Mtoto ndiyo huyu mama wa kesho unayemtarajia. Mtoto ndiyo huyu profesa wa kesho. Mtoto ndiyo huyu pengine atakuwa nabii kesho, pengine ndiyo shekhe wa kesho, pengine ndiyo raisi wa kesho. Viumbe wengine tangu wakiumbwa na wakizaliwa, kama ni paka anazaliwa na kuumbwa na upaka wake. Kama ni ng'ombe akizaliwa anazaliwa na ung'ombe wake full. Mbwa ni hivyo hivyo na wanyama wengine wote. Mwanadamu ni tofauti. Mwanadamu, al-Imam Hasan Ali bin Abi Talib anamwambia Imam Hasan, innama qalbu alhadathi kal ardi alkhaliya, hakika moyo wa mtoto mdogo ni kama ardhi tupu kabisa. Ayu shay'in alqaitahu qabilatu, mbegu yoyote utakayoipanda kwenye ardhi tupu ndiyo itakayokubali kuota. Kwa hiyo mwanadamu yuko hivyo. Mwanadamu hazaliwi na utu na ubinadamu wake, anazaliwa kama ardhi tupu. Aweza kuupata utu na ubinadamu kutoka kwako wewe uliyewazaa, kutoka kwa jamii. Hivyo Ukipandikiza kwenye moyo wake umbwa, mtoto atakuwa akiwa mbwa, ataukosa ubinadamu. Ukipandikiza kwa mtoto mdogo ukatili, atakuwa mtoto yule ni katili kuliko kiumbe yoyote katika ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ataukosa utu na ubinadamu wake. Ukipandikiza kwa mtoto mdogo mbegu yoyote, ndiyo itakayoota, kwa sababu mwanadamu hazaliwi na ubinadamu wake. Ubinadamu anaweza kuukuta katika ulimwengu au akaukosa, akawa zaidi ya mwanadamu. Ndugu zangu, mtoto ni tunu tunayopewa kama amana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mikono yetu. Ni amana, na Mungu atatuuliza siku ya Kiyama namna ulivyoitunza amana hii na kuifikisha mahala salama, napo ni kwenye makuzi yake akaweza kujitegemea. Kwa kadri utakavyokuwa hukumlea mtoto vizuri, wewe ambaye unaambiwa ni walii, amini utakuwa ni mas'ul, utakuwa ni muulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama juu ya malezi ya mtoto wako. Utakuja kuulizwa baadhi ya maswali kuhusu mtoto, ushangae kwa nini hili linahusu mimi na lisimuhusu yeye siku ya Kiyama. Hivyo ukatili ambao upo ulimwenguni mwingi ni matokeo ya malezi yetu sisi wazazi kwa watoto wetu. Ndugu zangu, iwapo tutakuwa ni baba wa jamii, kwa nini leo tunatofautisha masiku yaliyopita hapo nyuma zamani na masiku tuliyokuwa nayo leo? Kwa sababu huko nyuma kulikuwa na elimu ya malezi kutoka majumbani, kama ambavyo watukufu wote ambao tumeishi nao kwenye ulimwengu wametoka kwenye mapaja na mikono ya mama zetu. Lazima watu hawa walindwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chuki yake pale anapojeruhiwa mwanamke, anapojeruhiwa mtoto, huwa ni kubwa zaidi kuliko anavyochukia kwa dhambi yoyote nyingine anayowasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Goodwill na jamii.